Wafanyakazi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamepata mafunzo kutoka katika Kamati Kuu ya Ulinzi na Usalama ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam juu ya namna ya uzimaji moto ili kuweza kukabiliana na majanga ya moto yanayoweza kujitokeza. Wakizungumza na Mlimani TV, wafanyakazi hao wameeleza kuwa mwanzoni walikuwa hawafahamu namna ya kutumia vizimia moto ama fire extinguisher, lakini kwa sasa wanafahamu aina za moto na namna ya kuzima.
Kimsingi mafunzo haya yamekuwa mazuri kwa sababu yametufungua macho. Tulikuwa tufahamu maarifa haya ya jinsi ya kukabiliana na mioto, lakini kila aina ya moto ina mbinu yake ya jinsi ya kuukabili. Lakini pia tumefundishwa jinsi ya kuukabili moto katika hatua ya mwanzoni, na tumeshafundishwa aina ya vitu vinavyoungua na aina ya kemikali au kitu ambacho unaweza kutumia kuzima. Kwa mfano, tumejifunza moto wa awali unaotokana labda na vitu vyenye asili ya mimea, vitu kama karatasi, mbao na vitu namna hiyo. Unatakiwa uzime na vitu kama maji vile. Lakini kuna mioto ambayo inatokana na vimiminika kama vile mafuta, hiyo inatakiwa uzime kwa kutumia mchanga. Lakini pia kuna mioto ambayo inatokana na gesi, hiyo unaweza ukatumia poda maalum ya kuzimia moto. Mimi kwanza akili ilikuwa mwanzoni ilikuwa kwamba moto wote ukija, jambo la kwanza ni maji. La pili ilikuwa ni mchanga, lakini ilikuwa sijui kwamba kumbe maji yanafaa kwenye aina fulani tu ya kitu kinachoungua na si kwenye aina nyingine.
Kutokana na elimu ya leo ya zimamoto, kiukweli nimefarijika kutokana nimekuja kugundua mambo mengi. Mimi zamani nilikuwa nikiona haya mitungi sehemu tu yamebandikwa, nilikuwa naelewa labda sielewi chochote. Nilikuwa najiuliza unalitoaje na kwenda kulizimia moto sehemu. Lakini leo nilipopata mafunzo ya kubeba ule mtungi, kuna ubebaji wake na kuna uchomoaji wake wa sildi na kuna ushikaji wake wa kuweza kuzima ule moto. Kwa kweli nimefarijika sana. Na nimefarijika kingine, nilikuwa sijui kama kuna aina nne za moto na jinsi ya uzimaji wake.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo John Alagwa amesema wafanyakazi wamepata nafasi ya kufanya majaribio ya namna ya kuzima moto na amewaomba waitoe elimu hiyo kwa watu wote wanaowazunguka.
Watu wamefurahia, wamefurahia kwa kweli, wamesema mafunzo ni mazuri, na wengine walikuwa wamesema mitungi walikuwa nayo, wengine kwenye magari, lakini hawaelewi ni kwa namna gani waweze kuyatumia. Kwa mfano ukichukulia fire extinguisher zile za powder zina gauge kuonyesha kwamba ile powder ipo na pressure iko ya kutosha. Kwa hiyo lazima iwe kwenye ile gauge, mshale uonyeshe kwenye rangi ya blue. Ukiwa umelalia kulia kwenye red, maana yake pressure imezidi. Na kwa hivyo ilo mtungi ukipata joto unaweza kulipuka. Nataka mafunzo yao, elimu hiyo waliopata leo isiishie tu hapo makazini, waipeleke majumbani, kwani moto unaweza kutokea mahali popote nyumbani, kwa sababu mara nyingi huwa unatokana na uzembe wetu. Unaweza katokea dada wa nyumbani akajisahau, anaangalia TV sebuleni, jiko likalipuka kule. Kwa hiyo kama atakuwa na huo elimu, elimu hii akaipeleka nyumbani na kuweka vizimia moto hivi vidogo, kwa mfano mchanga na ile ya powder nyumbani na ile ya CO2, akawapa na mafunzo, basi itaokoa maisha na mali.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.